Mchezaji Cristiano Ronaldo bado yupo sana katika soka hapa, na kama kuna watu ambao wanadhani pengine labda atakwenda kustaafu hivi karibuni, basi waandike maumivu, kwa sababu mwenyewe anasema kwamba bado ana safari ya kuendelea kucheza, akiamini kwamba kombe la dunia safari hii atacheza, lakini pia michuano mingine ya mataifa ya Ulaya kwa maana ya Euro katika mwaka 2024 pia atacheza. Itakumbuka kwa sasa Cristiano Ronaldo anacheza katika klabu ya Manchester United na hivi karibuni ameanza kupata nafasi ya kurejea tena katika kikosi cha kwanza mara baada ya kuanza kwa kusuasua, huku Erik ten Hag, kocha wa Manchester United, yeye akiwapa nafasi wachezaji wengine wapya, ambapo anaamini kwamba pengine labda kuna uwezekano mkubwa wa siku chache zijazo akamkosa Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 37. Kwa hivyo anaanza kuandaandaa hivi vijana na timu pia kucheza bila kumtegemea Cristiano Ronaldo. Lakini mwenyewe akinukuliwa anasema, nitakuwepo kwenye kombe la dunia nchini Qatar pamoja na Euro mwaka 2024. Kumbuka Cristiano Ronaldo ni nahodha wa timu ya taifa la Ureno na amekwisha kupata nayo mafanikio mengi tu katika mashindano mbalimbali. Una mtazamo wowote kuhusiana na hiki ambacho anakisema Cristiano Ronaldo? Una maoni yoyote? Tunafahamu kuwa wachezaji wengi huwa wanastaafu miaka 33, 34, anaonekana ni mzee ambaye amechoka, anakwenda kutundika daruga. Lakini mwamba huyu hapa yeye bado anasema yupo sana. Sasa ukipiga hesabu miaka 37 alionayo sasa, halafu ongeza miwili mbele kwa maana ya 2023 kwenda 2024, maana yake atakuwa na umri wa miaka 39 akitaka kuendelea kutumikia taifa lake la Ureno kucheza michuano ya Euro katika mwaka 2024.